Tukiweka umakini mzito katika hii klipu pamoja na klipu mbili nyingine ambazo huenda ni ujio wa Snake Boy episode namba 23 katika msimu wa pili, kwa sababu mahali ambapo nimezipata zinaonesha namba 2, yani episode 22 pamoja na episode 23. Hivyo kupitia these clips tunaweza kupata majibu ni malkia yupi ambaye anaenda kufa, aidha baada ya kipigo hiki mdundiko au kwa fakti kadhaa nitakazo kujuza hapa. And sio hilo tu, bali kuna klipu inaleta majibu ya je, mtukufu atafanikiwa kumwangamiza Zinga? Ingawa inaonekana kikopo ambacho kilikuwa na dawa ya kumuua Zinga kimenaswa na Zinga mwenyewe, na kama sio kopo hilo la dawa, basi ni Ntanzi ndiyo yupo mikononi mwa Zinga. Perfect. Sasa tuanalyze hii clip ya kwanza ili tujue malkia yupi ambaye anaenda kuionja pepo. Huu mdundano wa Malkia Mshangazi na Malkia Tete unaweza kuwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, yawezekana kipigo ambacho Tete amekipokea, maana amedundwa gumi la tumbo kidogo apae kama movie za Kihindi. Hili limethibitishwa na Zinga baada ya kukaa kikao cha faragha na Malkia Mshangazi akimlaumu kuwa hilo gumi ambalo umemdunga mwenzako, umekuwa masumbwi wewe kiasi ambacho nataka uitwe Mandonga mtukazi. Hivyo yawezekana ngumi na kipigo mdundiko ambacho Tete amekipata ikawa sababu ya mimba ya Tete kuharibika na baadaye kupoteza maisha. Kama sio hivyo, basi Tete anaweza kuwa amepata fedheha baada ya kupigwa akaamua kunywa sumu na kufa. So both events ambazo nimekuambia hapo zinaweza leta majibu mbele ya safari. Then jambo la pili, yawezekana Malkia Mshangazi akawa na hasira bado baada ya majibu ambayo Zinga alimpa kipindi ameamulia ugomvi na hatimaye wamekaa kitako cha majadiliano. Kuna baadhi ya maneno ambayo Zinga amemjuza Malkia Mshangazi yanaweza kuwa na mtazamo hasi sana kwa upande wa Malkia Mshangazi. Zinga alisikika akimfokea Malkia Mshangazi na kumuahidi kutomjali endapo litamkuta jambo lolote lile mke wake mwingine ambaye ni Tete au mke mwenza. Sawa? Na tena neno ambalo huenda likawa limetiliwa mkazo mzito ambao huenda ndiyo ikawa sababu ya maamuzi magumu kwa upande wa Malkia Mshangazi ni kutokujaliwa na Zinga kwa kupewa huduma zote kama malkia. Hivyo prediction yangu kupitia jibu hilo, huenda Malkia Mshangazi akaamua kumfanyia figisu au tukio Malkia Tete na hatimaye akafa. La sivyo, yawezekana Malkia akapata fedheha tena, kwa maana Malkia Mshangazi, then akatafuta njama ya kujiua akajiua. Sio, nielewa hapo? Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimekufafanulia vyema kuhusu hii clip ya kwanza. Well, hiyo ni prediction ya review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Mtukufu ameonekana yupo na mkubwa wake wa Kilinge, na katika maagizo ambayo anapewa ni maagizo ambayo yanaashiria ushindi kwa upande wa himaya ya Nzoia, kwa sababu mtukufu alipokuwa akizungumza na mkubwa wake anasema hivi: kama Ntanzi akiwepo katika himaya ya nyoka hakutokuwa na tatizo. Tafsiri yake ni kwamba mawazo yao ni kutaka kujua thamani ya Ntanzi kuwepo katika himaya ya nyoka. Then hili jibu ambalo mkuu wa Kilinge anamjibu mtukufu linaashiria kuwa dhamira ya chifu wa himaya ya nyoka sio nzuri kiasi ambacho mkuu anasema kama Ntanzi hata kuwepo kwenye himaya ya nyoka basi wana himaya wataangamia wote. Je, wataangamiaje? Perfect. Ipo hivi. Mara ya mwisho chifu wa himaya ya nyoka alionekana kumshikilia mmoja kijakazi wake kwa tuhuma za kuficha kopo ambalo Ntanzi alihifadhiwa. Maskini ya Mungu, kumbe alikuwa amesingiziwa, si ndio? Sasa nimekukumbusha hapo nikiwa na lengo la kukuunganisha usemi wa huyu mkuu wa Kilinge kusema kuwa kama Ntanzi sawa hata kuwepo kwenye himaya ya nyoka basi wana himaya wataangamia. Maana yake ili watu wasimezwe na kikopo na waliomezwa wakombolewe, lazima Ntanzi aonekane ili wanahimaya wawe salama. Nadhani hapo umenielewa. Na kitu kingine, kumbuka kwamba Ntanzi ni nyoka na hii ni himaya yake, kwa sababu alizaliwa kupitia upande wa huku. Sio, umenielewa eh? Well, hiyo ni prediction review yetu ya pili. Then prediction review yetu ya tatu. Hii klipu ni behind the scene ikimuonesha Zinga akiwa ameshika kikopo, na mpaka sasa hatujui kikopo hicho au kikopo hiko ni kikopo cha aina gani kati ya hivi vikopo nitakavyo vitaja. Cha kwanza, je, hiki kikopo ni chenye dawa ya kumuua Zinga? Cha pili, au kikopo hiki ni kile ambacho Kakoso, Zumba na Kim walikipata kimemhifadhi Ntanzi?
Na walielekea nacho kwa nani? Kwa farasi. Tatu, kikopo hiki kinaweza kuwa ni kikopo ambacho kimemhifadhi kijakazi wa chief aliyesingiziwa au aliyeambiwa kwamba yeye ndiye kaiba kikopo ambacho Ntanzi kahifadhiwa. Sasa kama kikopo hicho ama kikopo hiko ni moja ya vikopo vilivyotabiriwa, unadhani ni nini kinafuata? Maana mtukufu kakutwa amelala, chifu wa himaya ya nyoka naye kakutwa amelala, then Zinga ameshika kopo, anauliza kwa nini wamelala mchana huo? Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction and review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Snake Boy Season 2 series I mean. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Cha msingi zingatia kuifuatilia series hii kwenye account ya Clam Vevo mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction ya review kutoka hapa Kibox Media. Ukisearch Snake Boy series utaiona na hatimaye utaelewa vyema haya ambayo ninayasema, especially kwa wale ambao ni wageni na review zetu kutoka hapa Kibox Media, na washauri au ninawasihi fanya ambalo linawezekana, kisha unaifuatilia series hii vyema kwenye account ya Clam ili uweze kuelewa kile ambacho mimi nakizungumza. Maana kama hautafuata maelekezo utaona ngedere wanadokoa nyama, sema nyama ya kuku kwa mama muuza. So kwa wale ambao tupo pamoja, sasa twende kazi. Binafsi nisiwe mnafiki, nimependa jinsi ambavyo Tete kadungwa mingumi, tena mingumi mdundiko, na kama kwa kipigo hiki bado hajaelewa somo na akili zake za awali hazijarudi bado, basi ana haki ya kulala yo. Muda huo kitendo cha Zinga kumwambia Malkia Mshangazi kuwa hataweza kumpatia huduma kamilifu kama malkia, basi ni njia nzuri ya kuianza safari ya Malkia Mshangazi kumpenda zaidi chifu wa himaya ya nyoka, kwa sababu atapewa mahitaji yote ambayo anayahitaji. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa wanapenda kuthaminiwa wanawake ni kuweza kuwapa mahitaji sahihi ambayo yanawapasa kupewa. Sasa kama hivi Zinga anasema siwezi nikakupatia, maana yake Malkia Mshangazi abaki hapo? Hapana. Na inawezekana Malkia Mshangazi akawa na mimba ya chifu wa himaya ya nyoka, maana kupunguziwa stress burebure sidhani kama ilikuwa sahihi. Then nikuache na swali hivi, unadhani Malkia Tete kipigo kinamfaa kwa maana ya adundwe tena au kome akomae avimbe mpaka apasuke? Drop comment yako kwenye box la comment section hapo chini. Nipo hapa kukujibu na kulike comment yako. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. And for those who don't understand to write well Swahili language, but they hear and they understand, just write it by using English language. I will respond it effectively. See you until the next prediction review. Ciao.